Watu 6 waliuliwa na watu wanaoaminika kuwa na wapiganaji wa Al-Shabab katika mji wa Mandera kaskazini mashariki mwa Kenya karibu na mpaka wa Somalia siku ya Alhamisi. Msemaji wa serikali ya Kenya Eric Kiraithe akizungumza na waandishi wa habari mjini Nairobi ameeleza kwamba walikuwa na habari za kijasusi kuhusiana na shambulio hilo hapo kabla, lakini hawakuwa na habari za kutosha kuhusu lini shambulizi litatokea.
About 2:30 a.m. today, attackers believed to be Al-Shabaab
Karibu saa 8:30 hii leo, washambulizi wanaoaminika kuwa ni wa Al-Shabab walitumia milipuko kushambulia majengo ya makazi ya wafanyakazi ya ujenzi wa serikali ya Bula mjini Mandera, karibu na mpaka kati ya Kenya na Somalia.
used explosives to invade the Bula Public Works residential houses in Mandera, near the Kenya-Somali border.
Washambulizi kwa usikitifu walishambulia na kuwaua watu watano hapo hapo na mmoja kufariki dunia akitibiwa.
The assailants attack very sadly left 5 dead at the scene and one
Wakimbizi walikimbia kwa kuvuka mpaka baada ya kushambuliwa na maafisa wa usalama.
Wafanyakazi hawa wa serikali walikuwa huko Mandera wakijenga ukuta kwenye mpaka kati ya Kenya na Somalia.
was died while receiving treatment. The attackers escaped through the border following
Mji wa Mandera umeshambuliwa mara kwa mara na wanamgambo wa Al-Shabab wanaovuka mpaka kutoka Somalia, na wakazi wanajiuliza kwa nini hakuna usalama wa kutosha katika eneo hilo.
The government would want to assure Kenyans that additional security services have been deployed in the area to pursue terrorists and to enhance
Serikali inataka kuwahakikishia Wakenya kwamba huduma zaidi za usalama zimepelekwa katika eneo hilo ili kuwasaka magaidi na kuimarisha usalama.
Akiulizwa juu ya idadi ya washambulizi, Kiraithe anasema.
security. The number of the attackers has not been established.
Idadi ya washambulizi haijulikani.
The next question is that the response was as soon as it was practically possible, and indeed.
Swala hivi sasa ni kwamba tulijibu kwa haraka, kwani iliwezekana, na tuliwaokoa Wakenya wengine 24.
Akizungumzia namna wanajeshi walivyojibu shambulizi hilo, afisa wa cheo cha juu huko Mandera anasema.
Pale karibu na mahali walikuwa wametega hicho kilipuzi, askari walikuwa hapo karibu, lakini bahati nzuri walikuwa mbali kidogo, ndio sababu hakuna majeruhi yoyote ambayo ilijitokea.
Afisa huyu ambaye hakutaja jina lake anasema uchunguzi unaendelea.
Uchunguzi wa kutangulia ambao tuko nao ni kwamba hiyo bomu ilikuwa imelenga askari wetu ambao wanapiga doria katika mpaka wetu na Jamhuri ya Somalia.
Mkazi wa Mandera akisimulia shambulio hilo anasema walikuwa wamekaa barazani wakati shambulizi lilipotokea.
Ikiwa tunazungumza tu namna hii, tuliona mlipuko ilitokea karibu yetu, mlipuko kubwa sana.
Wapiganaji wa Al-Shabab wamekuwa wakifanya mashambulio katika eneo hilo la kaskazini mashariki mwa Kenya tangu nchi hiyo kupeleka wanajeshi wake Somalia mwaka 2011 kusaidia serikali ambayo inaungwa mkono kimataifa. Wanamgambo hao wameapa wataendelea kulipa kisasi kutokana na mauaji ya wapiganaji wao yanayofanywa na wanajeshi wa Kenya. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.